Sisi kama wazazi kuna tabia ambazo tunapenda kuzijenga kwa watoto wetu, lakini pia kuna tabia ambazo tunapenda kuziondosha kwa watoto wetu. Kuna kitu ambacho kinatusumbua, hatujui ni mambo gani yanahitajika ili kuweza kuondosha au kujenga tabia mbalimbali kwa watoto. Leo tutaangalia mambo gani ambayo yanatakiwa ili tuweze kujenga au kuondosha tabia mbalimbali kwa watoto wetu. Karibu sana kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina naitwa Justine Kakoko, ni mtaalamu wa elimu na mshauri wa masuala mbalimbali yahusianayo na elimu na malezi ya watoto. Leo nataka tuangalie ni mambo gani muhimu mzazi au mlezi kuyafahamu pindi unapotaka kujenga au kuondosha tabia fulani ambazo hauzipendi kwa mtoto au watoto wako. Katika kujenga au kuondosha tabia za watoto, ni muhimu sana tukafahamu ya kwamba watoto wanazaliwa wakiwa hawajui chochote ambacho kinategemewa kwenye jamii. Hawajui ni tabia gani ni nzuri, hawajui tabia gani ni mbaya. Sasa wanakuwa katika majaribio ya kufanya vitu mbalimbali. Sasa ni nani ambaye ana jukumu, ni nani ambaye ana nafasi ya kumuonyesha mtoto hiki kinatakiwa kifanyike katika jamii na hiki hakitakiwi kufanyika katika jamii? Ni mzazi. Kwa mzazi ndiyo mwenye jukumu kubwa la kumuonyesha mtoto uelekeo wa juu ya nini kinategemewa kwenye jamii. Sasa ikiwa mzazi ndio mwenye jukumu kubwa la kutoa uelekeo wa kitabia kwa mtoto, kumbe kuna haja ya wewe mzazi kufahamu mambo kadha wa kadha ambayo yatakusaidia kutoa uelekeo katika safari ya mtoto wako kuwa vizuri kitabia. Jambo la kwanza ni uelewa juu ya tabia za watoto. Ni rahisi kutoa uelekeo kwenye kitu ambacho unakijua. Ni rahisi kutoa uelekeo kuelekea sehemu ambayo unaijua. Sasa kama tunatakiwa tutoe uelekeo katika kujenga tabia za watoto au kubomoa tabia za watoto, nadhani ni muhimu sana kuzielewa tabia za watoto. Wazazi wengi wanadhani kwamba watoto wengi wanafanya kusudi mambo mengi ambao wanayafanya, lakini wasichojua ni kwamba kuna sababu nyuma ya kila tabia ambazo watoto wanazionyesha. Tabia nyingi zinazaliwa kutoka kwenye mazingira, tabia nyingi zinazaliwa kutoka kwa wazazi wenyewe, tabia nyingi zinazaliwa kutokana na ukuaji wa watoto. Watoto huonyesha tabia mbalimbali kadiri wanavyopitia vipindi mbalimbali vya ukuaji. Kuna tabia ambazo zinatokana na magonjwa au changamoto mbalimbali za kiakili. Kwa mfano, watoto ambao wana ADHD huwa wanakuwa ni watundu na wasumbufu sana. Sio kwa sababu wanataka kuonyesha tabia hizo husika, ni kwa sababu wanapitia hali fulani fulani kwenye ubongo wao. Sasa tutapokuwa na uelewa juu ya tabia hizi za watoto, inakuwa rahisi sana sisi kuweza kujua tabia hii imetokea kwa sababu gani na njia gani niitumie kuweza kuibadilisha au njia gani nitumie kujenga tabia hii ambayo nataka kuijenga. Tabia mbalimbali zinajengwa kutokana na uelewa wa sisi wazazi, na inakuwa rahisi sana kuweza kuzijenga endapo tutazielewa tabia. Jambo la pili ni mbinu nzuri za kujenga au kubomoa tabia mbalimbali za watoto. Ni muhimu sana wazazi tukafahamu kwamba hatuwezi kuondosha tabia yoyote, hatuwezi kujenga tabia yoyote bila kuwa na mbinu nzuri kwa ajili ya kujenga tabia hiyo husika. Unataka kujenga tabia ya watoto kufanya majukumu yao bila kusukumwa, unataka kujenga tabia ya usomaji kwa watoto, unataka kujenga tabia ya usikivu kwa watoto na tabia zozote ambazo unataka kuzijenga, ni muhimu ukajua hauwezi kufanikisha bila mbinu nzuri kwa ajili ya kujenga tabia hizo husika. Sasa wazazi tuna mbinu limited, tuna mbinu chache ambazo tunazitumia. Tunatumia kwa ukubwa sana kupiga watoto na kufoka. Ndio mbinu kubwa ambazo tunazitumia. Nadhani inaweza ikawa inafanya kazi kwako, lakini sio njia pekee. Kuna njia nyingi sana ambazo tunaweza kuzitumia. Kila tabia ina namna yake ya kuiondosha. Kila mtoto ana namna yake ya kuondosha tabia mbalimbali ambazo zipo katika maisha yao. Wana namna zao za kujenga tabia mbalimbali ambazo sisi tunazitaka. Kwa mfano, watoto wenye changamoto mbalimbali za kiakili ni ngumu sana kutumia mbinu zile zile ambazo tutazitumia kwa watoto ambao hawana changamoto zozote za kiakili, au watoto ambao wana background ya kunyanyaswa kisaikolojia, wana background ya kunyanyaswa kimaumbile. Ni ngumu sana kutumia mbinu zile zile sawa na watoto ambao hawajawahi kupitia uzoefu au changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana tukafahamu ya kwamba kila tabia ina namna yake ya kuondoshwa, kila mtoto ana namna yake ya kusaidiwa kukuza tabia mpya, ana namna yake ya kusaidiwa kuondosha tabia mpya. Sasa endapo wazazi tukafahamu hizi mbinu mbalimbali, ni rahisi sana kujenga na kubomoa tabia mbalimbali za watoto. Jambo la tatu ni kumjua mtoto. Ni ngumu sana kufanya kazi na mtoto usiyemjua. Wazazi wengi wanapambana kubadilisha tabia za watoto bila kuwa na uelewa juu ya watoto wao. Upi ni udhaifu wao na upi ni uimara wao. Sasa tunaposhindwa kujua upi ni udhaifu wa watoto au upi ni uimara wa watoto, ni ngumu sana kuweza kufanya nao kazi. Tunapopata nafasi kuwajua watoto, tunajua ni kitu gani tukikifanya tutapata matokeo gani, kitu gani tusipokifanya tutapata matokeo gani. Kuna adhabu moja ni adhabu kwa mtoto mmoja, kuna adhabu moja sio adhabu kwa mtoto mwingine. Adhabu ile ile ukiwapa watoto wawili, unaweza ukakuta kwa mmoja umepata matokeo, kwa mwingine usipate matokeo. Kwa nini? Ili tuweze kutumia adhabu ni lazima tumpe mtoto nafasi ya kufanya reflection, kwamba ajitafakari. Na ili ajitafakari ni lazima umuumize. Kuna vitu ambavyo unaweza ukampokonya mtoto na vikawa sio vitu ambavyo viko kwenye interest yake, na ukawa hujafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo kwa kuwajua watoto tutajua kwamba si kila njia tutaitumia kwa kila mtoto. Sio kila adhabu au mbinu mbalimbali tutaitumia kwa kila mtoto. Mbinu hutofautiana kuendana na watoto. Kwa hiyo ni muhimu sana mzazi ukimjua mtoto ukajua nini unaweza kukitumia au njia ipi unaweza kuitumia kama msaada katika kujenga tabia mpya unayoitaka au kubomoa tabia ambao hauitaki kwa mtoto wako. Kuna watoto ambao unaweza kuzungumza nao tu na wakajenga au kubomoa tabia ambayo hauitaki. Kuna watoto ambao wanahitaji nguvu zaidi, kupokonya vitu, kutumia maneno zaidi na vitu kama hivyo. Lakini si kila mtoto utatumia njia moja. Na utawezaje kuzitofautisha? Njia pekee utaweza kutofautisha mbinu za kutumia ni endapo tu unamjua mtoto kwamba kipi utumie na kipi usitumie katika kujenga tabia mpya au kubomoa tabia ambayo unahisi hipo na hauitaki. Jambo la nne tunalolihitaji katika kujenga au kubomoa tabia za watoto ni muda, lakini si muda tu, tunahitaji muda endelevu. Muda endelevu ambao upo occupied na matendo endelevu. Muda endelevu kwamba ukikataza kitu leo kikatazwe mpaka umeiona tabia mpya ambayo unataka kuijenga. Kama umekataza kitendo leo, hakuna kupigana ndani ya nyumba hii, basi hakikisha umekataza kila siku, usikalie kimya hata siku moja. Kwa watoto, kukalia kimya jambo lolote ni sawa na kuliruhusu. Hauhitaji kusema kwamba umeliruhusu. Ukikaa kimya kwa mtoto kwenye jambo lolote lile ambalo hautaki kuliona, unataka kulijenga, ni kwamba umelipa ruhusa lifanyike, umeliambia kwamba linaruhusiwa ndani ya nyumba hii. Kwa hiyo ni muhimu sana tukahakikisha kwamba mambo tuliyochagua kuyafanya ndani ya nyumba yafanywe kila siku bila kusimama simama. Ndio njia pekee ambayo tunaweza kujenga tabia mpya. Wanasaikolojia wanasema kwamba angalau siku 21 zinatosha kuanza kuona mwanga kwenye ujenzi wa tabia mbalimbali kwa watoto. Kwa hiyo tujipe muda na tuwe na subira, tuwe na uvumilivu. Tabia nyingi kwa watoto hazichukui muda mfupi kujijenga. Kwa nini? Zinachukua muda mrefu pia kujengwa. Hatuwezi kubomoa tabia ambayo imejengwa kwa miaka 3 ndani ya siku moja, ndani ya siku mbili. Ni ngumu sana. Ni muhimu wazazi tukatambua kwamba inachukua muda kujenga tabia, lakini pia inachukua muda kubomoa tabia. Na ubomoaji au ujenzi wa tabia unatokana na nini? Ni muda endelevu ulioambatana na matendo endelevu katika ujenzi wa tabia za watoto.
Jambo la tano ni umoja wa wasimamizi wa mtoto. Tunapotaka kujenga tabia mpya au tunapotaka kubomoa tabia mpya, ni muhimu sana tukafahamu kwamba kila anayehusika na usimamizi wa mtoto ni lazima afanye mambo ambayo yanalenga kujenga ile tabia husika. Ndio maana nasema umoja wa wasimamizi. Unakuta mmoja ndani ya nyumba au baba anakataza kitu fulani. Endapo baba hayupo, mama anatoa ruhusa. Baba anasema kwamba televisheni itatizamwa kwa siku hii na hii na hii. Mama anatoa ruhusa kitu hicho hicho kilichokatazwa kifanyike. Sidhani kama tuna tabia tunayoijenga hapa, kwa sababu kuna mpishano, kuna mgongano wa mambo yanayofanyika. Ndio maana natoa wito kwamba ni muhimu tukawa na umoja, wasimamizi wote, aidha mwalimu au mwalimu wa kanisani au wa shuleni au mzazi nyumbani au kokote kule ambako mtoto anapewa usimamizi, ni lazima kuwe na umoja wa matendo yanayofanyika. Hii itaepusha kumchanganya mtoto, kwa sababu mtoto cognitively ubongo wake bado hujafikia hatua ya kutofautisha haya mambo, kwamba huyu anamruhusu, huyu anamkataza, huyu anamruhusu, huyu anamkataza. Tunamvuruga mtoto, tunamchanganya mtoto. Ni ngumu mtoto kukua endapo atakuwa kwenye state ya kuchanganyikiwa namna hii. Kwa hiyo ni lazima tuwe na umoja, tutengeneze mambo ambayo tunataka kuyafanya ili kujenga tabia fulani kwa mtoto, na baada ya kuyatengeneza tuhakikishe tumeshare na kila anayehusika na usimamizi wa mtoto. Tuyashare katika namna ambayo imepunguzwa ili kila mtu aweze kuyaelewa na yawe moja kwa moja kwamba jamani, tunahitaji hili lifanyike, tunahitaji hili lisifanyike, kwa sababu tunataka kufanya hiki, tunahitaji kufanya hiki. Kwa hiyo tuyapunguze mawazo katika ngazi ambayo kila mmoja ataweza kuelewa na ataweza kuwa part ya utekelezaji kuelekea tabia tunayotaka kuijenga au tabia tunayotaka kuibomoa. Jambo la sita ni sapoti ya usimamizi wa mtoto. Unajua hata sisi watu wazima tunapojenga tabia mpya au tunapobomoa tabia mpya, kuna wakati tunahitaji sapoti, kwamba hauwezi ukafanya kitu japokuwa unajua ni kibaya kukifanya, lakini unashindwa kukifanya. Unaangalia watu ambao ni wana addiction ya madawa ya kulevya, kuna wengine mpaka wanafungiwa sehemu ili waweze kujenga ile tabia mpya. Ni sapoti ambayo wanapatiwa. Sasa nadhani tuna haja ya kutoa sapoti kwa watoto pia, endapo tunaona kuna tabia inawasumbua na wanatamani kubadilika lakini wanashindwa. Ni muhimu tukaweka nguvu na tukawapa sapoti. Kwa mfano, mtoto ana changamoto ya kushindwa kujisomea, tunaweza tukampa sapoti kwa maana ya kwamba tukakaa naye mezani, tukamtengenezea ratiba, tukamfanyia vitu mbalimbali ambavyo vitamsaidia yeye kuanza kujisomea taratibu. Lakini tunapomwambia tu nenda chumbani, kaa huko, usome, usitoke nje, unakuta anaweza akaenda ndani ndio kutokana na hofu, lakini akashindwa kufanya ambacho alipaswa kukifanya. Kwa nini? Anahitaji sapoti kujenga tabia mpya. Ni muhimu sana tukafahamu kwamba tabia nyingi hususan kwa watoto hazitojijenga, hazitojengwa, hazitobomolewa bila kuwapa sapoti ambao wanaistahili, kwa sababu mambo mengi tunawapa sapoti. Kwa nini kwenye ujenzi wa tabia tunategemea wafanye kila kitu wao wenyewe? Ni ngumu sana. Kama ni ngumu kwetu sisi watu wazima, you can imagine how hard it can be kwa watoto pia. Mambo haya ambayo nimeshare na wewe unaweza ukayatumia katika kujenga au kubomoa tabia za watoto ambazo hauzitaki. Karibu sana kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina naitwa Justine Kakoko. Kama ndio kwa mara ya kwanza unajiunga nasi, usisite kusubscribe ili uweze kupata video mpya kila tunapoweka, lakini pia usisite kucomment ili tujue mawazo yako na nini zaidi tunaweza kufanya na kufundishana. Pia usisite kushare na wenzako ili wapate mambo mazuri kama ambayo unayapata hapa, kujifunza juu ya elimu na malezi ya watoto. Karibu sana, tukutane muda na wakati ujao.